Mwalimu Gamondi amekuwa akichelewa kufanya sub. Hata mechi ya juzi mashabiki wengi nilikuwa naona mahala wanalalamika kwa sababu na mwalimu fanya sub bwana, huyu nani sijui leo hayupo na yani sub. Wakati mwingine pressure ya mashabiki unajua wao wanataka sub tu aione sub.
Unajua mchezo wa football kama draft. Ukiwa nje unaliona draft.
Ndio.
Na unaliona unasema sukuma pale, sukuma hii. Ukiweka hapo unapiga hiyo tutusa hiyo.
Au pale aingie fulani pale bwana. Mwalimu anachelewa bwana.
Lakini kufanya in game management mechi kati inaendelea pia sio kazi rahisi. Na nafikiri hakuna mahala ambapo labda Gamondi anaamini kabisa hapa akifanya sub anapata matokeo chanya afu asifanye.
Yaani wewe mshabiki unaona, yaani unasema mwalimu yeye haoni.
Haiwezekani. Well, of course ni binadamu na of course baada ya mechi, baada ya mechi hata yeye mwenyewe anaweza.
Na lakini sio mwalimu, mwalimu hayuko peke yake pasi, unajua ana benchi lake, ana msaidizi, ana nini.
Yes, yeah, na wasema.
Sio sasa na wale wanaweza kumwambia bwana hapa bwana naona kama Nzengeli choka.
Yeah, of course, yani nawaelewa mashabiki kwa sababu hata kocha mwenyewe baada ya mechi anaweza akatoka akakiri labda sehemu fulani labda angetakiwa afanye hiki hiki na hiki. So yes, mshabiki pia anaweza pia akaona bwana hapa itakiwa iwe hivi na akawa pia sahihi. Inawezekana hata kocha akakiri kwamba kweli itakiwa iwe hivyo kweli sahihi. Lakini mimi tu ninachokisema ni kwamba ukiona hivyo pengine kocha hakuona. Yaani kocha haiwezekani aone na anatambua na anajua kabisa akibadilisha mchezaji huyu na akimweka huyu atakuwa katika hali nzuri, alafu asifanye. Ukiona hajafanya, inawezekana kwa muda huo kuna vitu viwili. A, wewe umeona vibaya tofauti na A. B, wewe umeona vizuri lakini yeye hajaona kwa muda huo. Kwa hiyo yani kama hajaona ujue ni ngumu kureact kufanya hiko ambacho wewe ambaye uko labda nje ya uwanja, uko kwenye TV unaangalia umeona. Kwa hiyo inawezekana hakuona. Inaweza paa ukamshutumu kwamba ameona afu eti kanyuti tu. Yaani kwamba yeye anajua kabisa akifanya kitu fulani anapata matokeo chanya afu asifanye. Haiwezekani. Ukiona hivyo labda alichelewa pengine hakuona tofauti na wewe unavyoona, au labda yeye anaamini kabisa hicho ambacho kinaendelea ni sahihi zaidi kumpa matokeo chanya kuliko wewe ambacho unachokihitaji. Kwa bahati mbaya that's football. Yaani unavyofanya maamuzi, makocha wangekuwa wanaweza kutabiri what next, kwamba anajua kabisa itatokea kitu hiki, basi ingekuwa rahisi. Lakini huwa anafanya kulingana na kile anachokiona kinachoendelea kwenye mechi. And then anakuwa anafikiria kwamba nikifanya kitu fulani pengine kitanipa faida ya kitu fulani. Ni sawa nilivyokuambia alivyofanya positional change yao pamoja na Kibabage. Awali ilikuwa Yao na Kibabage inabidi wakabe mafullback wa Medeama. Baadaye alivyoona Dickson pamoja na Bacca inabidi wakabe pembeni zaidi ya uwanja na Mwamnyeto anabaki peke yake na Sowah, akaona no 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 no. Inabidi nyinyi Dickson na Bacca achaneni na mafullback wa Medeama, kabieni ndani. Kibabage na Yao inabidi ndio mwanze kurudi ndani. Musonda pamoja na Mzize msikabie tena ndani, anzeni kidogo kama mnakabia nje. Kwa vipo ambavyo aliviona. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa kocha kuwa perfect 100%.
Sports Arena.